Tuweze kushirikiana katika neno la Bwana na tutaweza kubarikiwa. Wale ambao wanaotazama kwa mitandao, ukiangalia Pastor Chris Mutembei pale utampata YouTube, Twitter, Instagram, Facebook, hiyo mahali, kila mahali ukituangalia utatazama ibada zetu jinsi ambavyo zinavyoendelea. Njoo na zaidi tubarikiwe pamoja pia na wewe unapotazama ukiwa mbali na ukiwa karibu, na bila shaka Roho wa Mungu atatubariki. Tunajaribu kuhubiri Injili ya Bwana kwa njia yoyote ile ambayo Roho wa Mungu anatuwezesha, ndiposa tuweze kufikia wengi katika jina la Yesu Kristo. Kanisa ni Neema Christian Pentecost Church, Makutano Rwanyambo. Msingi ambao tumepandwa katika msingi wa unabii na utumwa, mahali ambapo tunakataa dhambi na tukijua dhambi huwa inatutenganisha na utukufu wa Mungu. Na kama tutasimama kwa njia za haki na kweli, Roho wa Mungu atatusaidia kufika mji ambao tunautafuta, mji ule bado hatujaweza kufika, mji wa Sayuni. Tunang'ang'ania kila mmoja kujitafutia tiketi. Na kuomba ewe Mkristo uliyeokoka na ukakiri ya kwamba Kristo ni Bwana na ukakata kauli ya kumfuata Kristo, hiyo ndiyo siku uliyojitafutia tiketi. Hiyo ndiyo siku uliyojitafutia tiketi ya kuenenda pamoja na Kristo katika safari hii. Na kama utakubali Roho wa Mungu akuongoze, atatembea na wewe na atakuongoza na atakufikisha mbali katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo furahia sana tiketi yako, isije ikapotelea barabarani, isije ikaibiwa na wezi ambao wananyakua na kuficha. Furahia sana tiketi yako, kuilinda vizuri na kumwambia Roho wa Mungu akutawale na akuwezeshe kufika mji ambao tunaotafuta. Praise the name of the living God. Usikubali kuwa manamba, kubali kuwa driver. Usikubali kuwa mpiga mabati, kubali kukaa chini katika jina la Yesu. Kama utakubali neno la Bwana likuongoze, bila shaka tiketi yako Roho wa Mungu atakufikisha mbali katika jina la Yesu. Kuna wenye wanaanza safari na bidii, lakini baada ya muda kidogo wanasahau ile bidii na wanaanza kurudi nyuma. Usikubali na usitamani kurudi mahali ulikuwa umetoka. Praise the name of the living God. Tamani sana kufika mji ambao tunang'ang'ania sana kufika, ambao ni mji ambao tutafurahia pamoja na Kristo siku zote za maisha yetu. Praise the name of the living God. Hallelujah. Hallelujah. Nasi najua tutabarikiwa kama tutafanya jinsi ambavyo matendo ya Bwana na kuyafanya mapenzi ya Bwana yanavyokubaliwa tuyafanye, tutabarikiwa. Nataka tuombe na tutabarikiwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, Baba ninakushukuru tena mara ingine ya dhuhuri ya leo, nasema ni asante kwa yale yote ambayo umetutendea tangu tulipoingia kwa hiki kikao. Bwana, tumeona mkono wako na tumeona nguvu zako Baba, kwa wakati tunapoenda kumega mkate wako wa Roho Mtakatifu, my Father, na kusikiza neno lako, twakuomba Kristo ukatuwezeshe, twakuomba Bwana ukatufungue masikio ya roho na pia ya mwili Bwana, na ndiposo tukaweze kubarikiwa na wewe Kristo. Bariki ndugu, bariki dada, bariki kijana, bariki mtoto na pia yote Jehova chini anayetusikiza na kututazama pia kwa mitandao. Bwana, twakuomba Mungu yetu ukatubariki zote kwa Jumla, nasi tutakubariki na tutakuinua Bwana. Ninainua madhabahu haya mkononi mwako, mkono ulio na nguvu, mkono ulio na uweza Bwana, na mkono ulio na kutenda ishara na miujiza Bwana, kwa muda wa dakika na saa ambazo utakuwa mahali hapa Bwana, tunakungojea. Kawafungue walio wengi, kawabariki walio wengi, kawaponye walio wengi, kawatimizie walio wengi Bwana, wakashuhudie makuu na mema yako ambayo unaenda kuyatenda leo. Mfalme wa falme, kanitumie kama chombo chako kilicho na uhai Bwana, kanitumie kama mfereji wa maji Jehova Lilima, ukawanyweshe na ukawalishe ndani, nami nitakubariki na nitakuinua Bwana wa mabwana. Kaachilie malaika wa kunitumia right and konzai, nami nitakushukuru na nitakuinua Bwana, bali katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, Mungu wetu, Baba yetu, tunaomba na hata kuamini Yesu. Shout a big amen. Shout a big amen. Shout a big amen. Sadaka nzuri ya makofi ya mtu ambaye anakuja kubarikiwa sasa. Sadaka nzuri ya makofi ya mtu ambaye neno la Bwana litaingia na liguse moyo wake. Sadaka nzuri ya makofi ya mtu ambaye atabadilishiwa maisha yake leo katika jina la Yesu Kristo. Ujumbe ambao naye tunayekuja kusikia na ujumbe ambaye Roho wa Mungu ameniongoza kwa waumini na washirika na pia kwa watazamaji ambao wanaotutazama kwa mitandao ni ithima adhimu ya Injili kana muoroto jwa kithomo. Praise the name of the living God. Praise the name of the living God. Mungu anayo mipango miema na maisha yetu. Mungu anayo mipango miema na kuishi kwetu. Mungu anaye mipango miema na wewe ambao unayemtafuta Bwana katika jina la Yesu. Shout a big amen. Gusa neighbor aliye karibu na wewe, mwambie Mungu ana mpango mwema na wewe. Gusa aliye karibu na wewe, mwambie Mungu ana mpango mwema na wewe. Mwambie leo sitatoka hapa. Nataka kubarikiwa na Yesu. Nataka kusikia sauti ya Bwana. Nataka kusikia kutoka kwa Kristo. Katika jina la Yesu. Fungua pamoja na mimi kitabu ya Yeremia 29 kuanzia mstari ule ni wa 10. Hapo ndio utapata neno la Bwana kuendelea mpaka mstari wa 12 mpaka mstari wa 13, na nitasoma kwa lugha ya taifa. Maana Bwana asema hivi: Babeli utakapotimizwa miaka 70 nitawajilia ninyi na kulitimiza neno langu jema kwenu kwa kurudisha mahali hapa. Mstari wa 11. Maana nayajua mawazo nayowasia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mawazo si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Mstari wa 12. Nanyi mtaniita, nami mtaniita, mtakakwenda kuniomba, nami nitawasikia. Nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Shout a big amen. Shout a big amen. Maandiko yanasema wasi adhuhuri ya leo ama saa 8 ya leo, wakati nabii Yeremia alipotokewa na Roho wa Mungu ni kwa ajili ya mji wa Babeli. Roho wa Mungu akasema ya kwamba anaenda kuwarejeshia miaka yao itakapotimia miaka 70, atasimama na zaidi kuwarejeshia. Hainawezekana kuwa leo, dada yangu, ndugu yangu, umekuwa katika hali ya mhangaiko kwa muda wa miaka, lakini nataka kuzungumza na wewe unayenisikiza leo. Roho wa Mungu alisimama kumnenea Yeremia ni kwa ajili ya wana wa Israeli, akamwambia kwamba anaye mipango miema juu ya wana wa Israeli, na ndiposa Mama leo ni kwa ajili ya kutangazia maisha yako, ni kwa ajili ya kutangazia hiyo kazi yako, ni kwa ajili ya kutangazia hiyo ndoa yako. Roho wa Mungu anaye mipango miema na wewe. Roho wa Mungu anaye mipango na miema na wewe ambao unayesimama kumtafuta Bwana. Wakati Yeremia alitumwa na haya maneno, alitumwa ndiposa awatie nguvu, na Roho wa Mungu akazidi kusema mipango ambayo Kristo anatupangia sio mipango ya ubaya, bali ni mipango iliyo mema katika maisha yetu, katika jina la Yesu. Sauti ya amen. Haleluya. Sijui yaweza kuwa kuna wao ambao wanaenda kinyume na wewe, wanakupangia mipango iliyo mibaya, lakini ningependa utazame hivi leo ya kwamba wanadamu wanaweza kusimama na wapange, wanaweza kukaa kwa baraza na wapange, wanaweza kukutana hata kwa nyumba zao na wapange, lakini Mungu naye ni nani? Asema ya kwamba anayo mipango miema na wewe, anayo mipango miema na kazi yako. Haijalishi walisema nini kinyume na wewe, haijalishi walikaa wakasema nini, lakini Baba yako aliye mbinguni anakuwazia yaliyo mema, anakuwazia mawazo ya kuinuliwa, anakuwazia mawazo ya kubarikiwa, anakuwazia mawazo ya kutoka from one glory to another level in Jesus name. Katika jina la Yesu Kristo, mipango ya Mungu wetu ni myema katika maisha yetu. Praise the name of the living God. Hallelujah. Oh Jesus. Sijui umeng'ang'ana kwa muda wa kiasi gani. Ukiangalia unaona mambo hayaendi vizuri. Ukiangalia unaona ya kwamba ni kama utaweza. Ukiangalia unaona ya kwamba ni kama utafika mahali unaenda. Hiyo ilikuwa ni mipango yako wewe mwenyewe binafsi, lakini mipango Yesu Kristo mwana wa Mungu anayekupangia mipango iliyo mizuri. Praise the name of the living God. Kuna wakati ambapo tunaishiwa na nguvu. Kuna wakati ambapo inafika tunajisikia kwamba tumelegea. Kuna wakati unafika tunajisikia ya kwamba kwa uhakika hii safari imekuwa ndefu. Tunaanza hata kunungunika ndani ya mioyo yetu. Tunaanza kuangalia safari, tunaona huko tunaelekea ni mbali. Lakini wewe usitazame na macho ya mwili. Ningependa uzame ndani ya maombi. Ningependa uzame ndani ya magoti na uone yale ambayo Roho Mungu anayekupangia. Yaweza kuwa hata familia yenu walikukatia kesi mbaya, yaweza kuwa hata ukoo ambao umezaliwa walisimama na wakainua madhabahu ambayo inaweza kuwa inanena kinyume na wewe, lakini adhuhuri ya leo nina habari njema kwako. Haijalishi ni nini ambayo ilikuwa imesimamishwa, haijalishi ni nini ambayo ilikuwa imetegekwa, Yesu Kristo mwana wa Mungu ana mpango mwema na maisha yako leo, ana mpango mwema na wokovu wako leo, ana mpango mwema na huyo bwana ambaye amekuoa, anaye mpango mwema na huyo mke ambao umemchukua, ana mpango mwema na watoto wako ambao wanaosoma. Haijalishi ni mipango ya aina gani, maadui wanaweza kuwa wameinua kuanga, habari ya adhuhuri ya leo yatangaza na kusema Roho wa Mungu ako tayari kusimama na wewe. Oh Jesus. Riba shakalima. Rekisa glory and considerate. Maandiko yazidi kusema ya kwamba na mtakapomuita na mahali popote mtakapokwenda, Roho wa Mungu atatembea nanyi. Roho wa Mungu atatembea na wewe. Roho wa Mungu atatembea na hiyo kazi yako. Haleluya. Wewe usiangalie wale wanaokuroga. Wewe Angalia wale ambao wanaenda kutafuta vitu ya kuharibu kazi yako. Kazi yako Mungu amekutuma ni ya maombi peke yake. Kazi ambayo Mungu ameachilia kwako ni ya kuvunja magoti. Utakapoanza kutazama hao wanaoharibu, utaanza kukosa nguvu na kukosa matumaini. Lakini utakaposimama na kujua siri na kukaa ndani ya huyu Yesu na kumwambia Baba, ninajua una mpango mwema na mimi, una mpango mwema na maisha yangu, una mpango mwema na watoto wangu, bila shaka maombi yako yatajibiwa, maana amesema mahali utakapokwenda atatembea na wewe. Wakati wote utakapomwita atakuwa tayari kufungua masikio. Adhuhuri ya leo na watangazia, na madhabahu ya neema ikawatetee, na anga yenu ikafunguliwe leo, maisha yenu yakabadilishwe katika jina la Yesu Kristo. Oh, Jehova. Ori Baba Shakarima. Imetosha, imetosha. Imetosha, imetosha. Imetosha, imetosha. Mipango yako inako na Yesu. Mipango yako mema Roho wa Mungu anakupangia leo. Oh, Baba Shakarima. Rikai glory esco tiri tiri tiri. Mtakaponiita nitawaitika. Roho wa Bwana asema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jambo lako tu ambalo unastahili kuwa unafanya ni katika hali ya kutafakari mambo ya mji ambao umealikwa, mambo ya mji ambao unaokutetea, mambo ya mji ambao unaishughulika, hata wakati ambapo unaona ya kwamba ni kama hautaweza kufika. Bwana Yesu asifiwe. Maana nayajua mawazo ni wazo ninayoyawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Ni mawazo ya amani, ni mawazo ya kufanikiwa, ni mawazo ya kuinuliwa kwa hicho kiwango ambacho watu wanakudharau leo. Wanaweza wakuwa wanakudharau kwa vile ambavyo wanavyokuona kimwili, wanaweza kuwa na kudharau sababu hata kwa mahali unatoka, lakini adhuhuri ya leo, habari ninayo kwako leo ambaye Kristo asema, ambao walikuwa na kudharau wataanza kukutafuta na kuulizia unapatikana wapi. Kuanzia sasa hivi unaenda kuheshimika. Waweza kuwa walikuwa wanaona kuraruliwa kwako, lakini katika umbo la ndani umekuwa mtu wa kusama kwa maombi, umekuwa mtu wa kumcha Mungu. Roho wa Mungu anakuja kubadilisha hayo maisha. Wale ambao walikuwa wanangojea kuanguka kwako, wale ambao walikuwa wanangojea kuisha kwa kazi yako, wale ambao walikuwa wamengojea kuanguka kwa hiyo ndoa yako, waambie watazamie, wataanza kukuulizia na dada fulani anapatikana wapi, na ndugu fulani anapatikana wapi. Waambie Yesu anatenda, waambie Yesu anatawala. Mwenye kushika enzi ako na maisha yako leo, ako na maisha yako leo. Ikakarabuza kalima, imetosha, imetosha. Enough is enough. Mipango ya watu ambao wanayetupangia sisi, waambie imetosha sisi. Roho wa Mungu anatushughulikia. Vita sio ya nyama na mwili, vita sio ya nyama na mwili. Vita yetu ni ya magoti na maombi. Mipango yetu inaye Kristo. Adui ni nani akupangie mabaya? Mchawi ni nani ainue uchawi wa kuharibu? Hey! Hey! Mchawi ni nani asimamize uchawi wa kuharibu? Nasema hakuna, maana mwenye mbingu kuzishika enzi zote ndiye mwenye uchawi mzito katika jina la Yesu Kristo. Erikatarabu zakarima rikabrore enkontarimenetu. Waambie waendelee kuharibu mali zao wakikupangia mabaya. Waambie kwa wasikule nyama, waambie kwao nyama akada, waambie kwa hata wasivae vizuri wakikuendea wewe. Waambie wewe ni wa Yesu, waambie wewe una Baba anayekushughulikia, waambie wewe una Mungu ambaye amekushika mkono. Wakupangie leo, kesho yako Roho wa Mungu akuinue. Wajaribu Saina. Kuna Mungu mbinguni, kuna Mungu mbinguni. Wakapanda mbegu ya magonjwa kwako, wakasema ataharibu pesa yake, atakuwa na dhuluma, lakini atasaidika. Waambie leo magonjwa kwako yanaondoka, waambie kwako magonjwa yanaondoka, waambie wewe leo unapona, waambie wewe nyumba yako inapona katika jina la Yesu Kristo. Huri Baba Shaka, glory and considerate Father, katika jina la Yesu. God of answered miracles, He never changes like a man. Ni Mungu ambaye ni mwaminifu, ni Mungu ambaye ni Mungu wa kutenda. Praise the name of the living God. Kuna Mungu mbinguni. Hiyo miaka 70 yasema Bwana, sijui umepitia muda wa kiasi wa miaka mingapi. Wakati alipokuwa anazungumzia Babeli, aliwaambia hiyo miaka 70 ambayo anaenda kuwarejeshea, na itakapotimia miaka hiyo 70 nitawajia nyinyi na kulitimiza neno langu. Yaweza kuwa katika miaka yako 10 umekuwa katika maisha ya mng'ang'ano. Yaweza kuwa katika miaka hiyo 3 umekuwa katika maisha ya kutakatazika, lakini kwa sasa hivi Roho wa Mungu anatabiri mwaka wako na siku yako ni leo. Tarehe 3 mwezi wa 9 nimebadilishiwa maisha. Hata mkavu ambao nilikuwa napitia sitaendelea kujipitia tena. Roho wa Mungu amesimama kunitetea na kunipa kibali kingine. Majina ambayo walikuwa wananijua nayo jana, waambie wasinitafute kwa hayo majina tena. Nimetoka kwa hiyo majina katika jina la Yesu Kristo. Naweza kuwa na kuita omba omba, walikuwa na kuona wanafunga milango, waambie sasa wasifunge tena, wakikuona wafungue, manake unapita ukiwa na baraka, manake unapita ukiwa na umejawa na Roho ambaye anayekushughulikia. Oh Jesus. Kuna Mungu. Kama walikuwa barabarani wanaepa hiyo barabara, waambie wasiepe tena. Mungu anaye mipango mema na wewe leo. Adhuhuri ya leo Mungu anakupandishia hiyo hamu. Kama walikuwa na kuona wakisikia sauti yako wanaanza kujificha ficha, waambie wajifiche tena. Roho Mungu ametembea na wewe. Maisha yako Roho Mungu ameyabadilisha. Maisha yako Roho Mungu amenenda kuyatenda. Riba shakarima. Glory and contaminate saina. Na mtakaponiita, asema Bwana, atawasikia. In the book of Isaiah 65:24. 65:24. Tusikie kama kuna uhakika tutakapoomba tutajibiwa. Rikatari mamazanga ribaboshekete glory enkontaribelete sainmasa rikiza glory. Isaiah 65:24. Na itakuwa ya kwamba kabla hamjaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia. Shout a big amen. Kabla hamjafungua vinywa vyenu kuanza kuomba, Roho wa Mungu atakuwa amesikia. Kabla ya kusimama na kulitamka jambo ambalo ulikuwa unataka kuliombea, Roho wa Mungu atakuwa tayari amelitimiza katika jina la Yesu Kristo. Sijui umekuwa katika hali ya kuomba kwa muda gani, sijui umekuwa katika hali ya kunena kwa muda wa kiasi gani, lakini adhuhuri ya leo kupitia madhabahu ya tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka wa 2023, mtakapokuwa katika hali ya kuomba, Roho wa Mungu atawajibu, Roho wa Mungu atasema nanyi, Roho wa Mungu atawatimizia matakwa ya mioyo yenu katika jina la Yesu. Rikamtarima katika jina la Yesu. Zaburi 32 mstari wa 6.
Yasema ya kwamba mtakapofungua vinywa vyenu kwa njia ya kuomba, Roho wa Mungu atawajibu, na hata kukiingia dhoruba na hata kukiingia mawimbi, haitaweza kuwagharakisha nyinyi. Haijalishi ni mawimbi ya aina gani, haijalishi ni dhoruba ya aina gani. Kwa sasa hivi maisha yako yamebadilishiwa hali. Yaweza kweli kuwa ni kivuvani, yaweza kuwa ni maneno ya watu, na kutabiria leo, haitagharikisha wokovu wako, haitagharikisha ndoa yako, haitagharikisha kazi yako, katika jina la Yesu Kristo. Huli baba shakalima konsatride Petro rima mashandara butaya, katika jina la Yesu. Baba aliye mbinguni anawashughulikia. Mipango ni miema anayekupangia leo. Ndugu yako hata mabaya, hata dada yako anaweza kukupangia mabaya, na hata watu ambao mnashirikiana nao wanaweza kukupangia mabaya, lakini Mungu naye ni nani? Anaye mipango mema na wewe. Zama ndani ya Yesu, zama ndani ya Yesu. Kaa katika maombi, kaa katika kuabudu, kaa katika kuvunja magoti. Ambia Mungu, Baba naye anasikia, Baba naye anakujibu, Baba naye anakutendea. Praise the name of the living God. Hallelujah. Hallelujah. Umekuwa mtu wa kuanzisha biashara, ukianzisha tu inaenda kwa muda, miezi michache, wengine miaka, kutoka hapo sasa kudidimia. Kuanzia leo Mungu ana mpango mema na wewe leo. Utakapoanzisha biashara yako itanawiri. Utakapoanzisha bana shilingi 1,000 itakubali, sababu kuna mwenye dhahabu na fedha na ndiye mwenye kupeana. Hallelujah. Praise the name of the living God. Kuna Mungu mbinguni na Roho wa Mungu anashughulika ni kwa ajili ya kuwatetea. Riba bashaka limaziki glory and kontalivele saina. Ningependa utazame mipango ambayo Roho wa Mungu anakupangia leo. Ningependa ujitoe katika kiwango ambacho ulikuwa unajiona jana, juzi na miaka 10 ambayo imepita, ukajilete karibu na mawazo ambayo Roho wa Mungu anayekuwasia leo. Sitaki uangalie mambo ya shida ambazo zimekukumba. Sitaki uangalie matatizo ambayo unayoyapitia. Sitaki uangalie mambo ambayo yanayeng'ang'ana kukalia maisha yako. Ningependa tu utazame mbingu, sababu ninaye shughuli ya kukushughulikia. Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of the living God. Hallelujah. Rima shakarima mazanda. Rikatara buziki tigori. Kontalibere saina Yesu. Rikantari baboshanda. Glory and kontalibere sayuni. Mmetukuka riba ziki. Rika glory and kontalibere. Maũndũ mega metĩra ndĩraigua Jesũ akiuga ta Father ariuga njĩra ũke rwĩmbo rwa thĩna rũkinye mũico. Maũndũ mega metĩra ndĩraigua Father, Father ariuga njĩra ingũke rwĩmbo rwa thĩna rũkinye mũico. Iwe ũrĩtwo nĩ hinya amũkĩra rĩu hinya mwerũ kĩhingo nĩ kĩhingũre gĩa gũtonya mũgũnda mwago. Niĩ maũndũ mega me njĩra ndĩraigua Jesũ akiuga Father ariuga njĩra ingũke rwĩmbo rwa thĩna rũkinye mũico. Iwe ũrĩtwo nĩ hinya amũkĩra rĩu hinya mwerũ kĩhingo nĩ kĩhingũre gĩa gũtonya mũgũnda wa mwago. Maũndũ mega me njĩra ndĩraigua Jesũ Rwa thina rutite okinya muthia, rwimbo rwa kiriwa rutite okinya muthia, rwimbo rwa mbatu rutite okinya muthia, rwimbo rwa kwaraka rutite okinya muthia. Kwina kiingo kia rugenda, kuna mlango umefunguliwa leo, kapokee katika jina la Yesu. Asante Yesu, asante Bwana, asante Baba yetu. Uko hapa umeishi kuangalia, unaona ya kwamba mambo yako hayaendi sawa. Umeishi kung'ang'ana katika maisha, imekuwa maisha ya mng'ang'ano. Umeishi katika maisha ambayo wewe hata mwenyewe hujielewi. Unaweza kuwa umekuwa katika hali ya kunena kwa sababu ya yale maisha ambayo unayoyaishi. Leo Roho wa Mungu asema ya kwamba ana mipango na wewe mizuri ambaye atakaye tukutendea. Anasema ya kwamba anaye habari njema kwako wewe uliye mahala hapa, na pia wewe unayetutazamia pia ukiwa mbali. Roho wa Mungu ana mipango myema na wewe. And your future life is not going to be the same again. Roho wa Mungu anaenda kubadilisha hayo maisha. Roho wa Mungu anaenda kukuleta karibu na baraka. Roho wa Mungu anaenda kukuleta karibu na kuinuliwa. Roho wa Mungu anaenda kukuleta karibu na kubarikiwa. Roho wa Mungu anaenda kukuleta karibu na kukutoa kwa kiwango ya chini na kukuweka kwa level ingine. Waambie waliokuwa na kusema jana wakusikutafute kwa hiyo level, waambie waanze kukutazama level ingine, wasirudi mahali walikuacha. Waambie wakatafute level ingine katika jina la Yesu. Yaweza kuwa walikuacha sababu ya mashinda, yaweza kuwa walikuacha sababu umekuwa na matatizo, yaweza kuwa walikuacha sababu waliona ya kwamba wameingia kwa level ingine hawataki kutembea na wewe. Adhuhuri ya leo nina habari njema, kuna mfalme wa wafalme, baba wa baba zetu, baba walikatalimae, ambaye anayeshughulikia wale hawana nguvu na wale ambao hawana uweza, wakili wa mawakili, na ambaye anayetembea kwa njia ya kutenda ishara, miujiza, na ndiposa nguvu zake zijulikane ya kwamba yupo. Ribabashaka, katika jina la Yesu. Tunapoendelea kuimba wimbo huu, utaangalia maisha yako kama imekuwa maisha ya mng'ang'ano, umeishi katika hali ya kupanga mambo lakini haingiani. Usongee mbele ya madhabahu na tutabarikiwa, tutaomba pamoja. Baba